Okay, first and foremost is to begin by appreciating or thanking all the Kenyans for standing with me in solidarity, because I remember the day we announced it and told the Kenyans that we are under attack, it was all over, and within a short time, all Kenyans were aware of what was happening. I want first of all to condemn the incident because from the information that we have got, you remember it was on Saturday when we came to our residence where we stay. We were staying in Mombasa. And what they did, because if they are government officers, there must be a procedure of arresting an officer who is also guarded by other officers, because it can turn to be dangerous. Like maybe you are thinking that these are genuine, maybe they are not police, or it can be turned into something else. So when we assumed it, then they came on that particular day, on Friday, and they decided to shoot our car. And I think it could have turned into something else. It is only by the grace of God that we are alive today. And I think one thing that I just want to ask the Director of Criminal Investigation, Amin, that always communicate to your officers and give them the reason, genuine reason, why they are going to arrest that person. Because I was arrested like as if I'm a robber or I've killed someone, a murderer or something like that. But just for the propaganda or something on social media that even I'm not aware of what was written, I don't know, because I have so many accounts, people have opened in so many accounts on my behalf, so I might not be able to know who wrote what at what time. But coming and attacking me at that level, it was very much unfortunate. And this is a call to all Kenyans that we can't continue living in a country whereby it's being under the police. We have to stop this kind of harassment from the government agencies and all that. And even in fact, when I asked those people why are they harassing me or arresting me, they were not even having, they didn't even know what they were coming to arrest me for. So I think police officers should not be used before they go to arrest anyone or to go to do any investigate. They should be given clear instruction that we are going to arrest this person because of ABCD. Because the way we were manhandled, the way it was a very bad, very much unfortunate, and no any other, and I will never wish to see any Kenyan treated the way we were treated that particular day. I want to tell the Director of Criminal Investigation that he should use his office appropriately. He should use and follow the law, because power is transient, and we know today we are being harassed. Today, I should not be mishandled the way they did, just because I've announced my presidential bid. And I want to ask President William Ruto that I can only be the best president if as I'm going to win the president of 2027, I'll be the best because I will not harass him. It's only me who will not harass him. The rest will harass him. So he should treat me well, because you see, Kenyans can know, Kenyans can feel. He can even also tell that Kenyans, they have already lost the trust, the hope in him. The young people have lost hope in him. In fact, what I'm doing today, I'm doing the best thing to walk and speak to the young people so that they should not lose hope, because if they lose hope right now, they can even decide again to go and march to the State House and do crazy things. So what I'm telling them is that to just cool down so that we get it and express they express their dissatisfaction at the ballot come 2027. So I want to ask the president that he should not take advices from other people and use the government agencies To frustrate somebody like me, because I'll be the best. I will not revenge to anyone. I will only restructure the economy and revive the economy of our country called Kenya. And I will forgive him. I will respect their families, and I will do whatever. So I want to tell them that again, 2027 is a year for the young people. We want to rebuild Kenya. We want to rebuild Kenya. We want to make Kenya great.
So, ladies and gentlemen from the Fourth Estate, we are here because the Honorable Peter Salasya was abducted last week on Friday by unidentified persons purporting to be police officers. They shot at the rear tires of his car. His car came to a stop. They intercepted him and pushed him and forced him into their car. They drove him to unidentified destinations before they landed at the Central Police Station on the evening of Friday. We were denied access as advocate acting on his behalf. His relatives and staff were denied access. But this morning, after pressure from all places, including the riots by the constituents of Mumias East, which riots took about 5 hours yesterday, and the headquarters called Shanda came to a standstill, the state decided to produce him before court today on what we will term as very defective and far-fetched charges. We had to reschedule plea taking because the prosecution had drafted a fundamentally defective charge sheet. When the charge sheet was brought, the Honorable Salasya was charged with hate speech that on or about 10th of May this year, he made remarks which bordered hate speech. Of course, as counsel for the defense, we raised issues with that particular charge. Salasya has never been summoned by the National
Tutafanya maandamano makubwa na hata tunaweza laani. Sasa sisi kama watu wa Western tutafanya maandamano kila mahali, kila county, Western mzima, tuhakikishe mbunge yetu Peter Salasya ameachiliwa. Kesho tunataka tumuone kwa boma hapa 24 hours. 24 hours atoka kwa nyumbani.
Tunakubaliana awachiliwe. Tunakubaliana awachiliwe mara moja.
Ruto tunamheshimu ndio, Lakini mambo anafanya imetuchosha.
Ukweli.
Anadhulumu MP, anadhulumu Kenya mzima. Hivi leo uchumi alitudanganya, mabodaboda alitudanganya, wana mama mboga aliwadanganya.
Hata mimi
Tunasema kama hataachilia PK wetu with immediate effect, ako na shida Mumias East.
Sisi kama watu wa Mumias tunapatia serikali hii 24 hours Peter Kalerwa Salasya akuwa ametolewa, na kama haitakuwa hivyo hakuna amani, hakuna amani.
No PK, no peace. Kesho Peter Salasya asipotoka, tuna riot siku zote na hakuna kupumzika, tunafanya maandamano siku zote.
Kesho yake atakuja hapa, atauliza kura zetu Mumias East. Kama anatudhulumu hivi, atafanya namna gani kukuja huku kuuliza kura zetu? No PK, no peace, no PK,
No PK, no peace, no PK, no peace. Sisi tunataka MP wetu arudi in 24 hours. Yes. Asipotoka Ruto utajua Mumias East ni wapi.
Kwanza mheshimiwa hakuwa anapiga kampeni. Mheshimiwa ametembea Kenya mzima kuunganisha vijana na kuwaelimisha jinsi vile wanaweza kutengeneza serikali ijayo. Ili hali yeye ameshikwa hata bila arrest warrant, ameshikwa bila chochote, hatujui ni kwa nini ameshikwa. Na tunahakikisha kwamba watuachilie mheshimiwa wetu aendelee na kazi yetu. Sio hapa Mumias East amefanya kazi. Wenyewe mnaona kazi anafanya. Aachiliwe ama asiachiliwe? Aachiliwe ama asiachiliwe?
Na kashifu serikali ya Kenya, ule MP wa Kasabuni mwenye alipigwa risasi si MP wetu. Tulikubali ile iliisha. Wacheni kutisha MP wote wakifanya kazi. MP wetu anaelimisha vijana washike ID, washike ID wapige kura. Wewe unakuja kumhijack Bwana President, nakwambia hivi, wacha kwa hijack Peter Salasya. Peter Salasya is a member of parliament. Alipigiwa kura na wananchi wote. Ama vijana?
Mimi hapa Peter Salasya alitungoja hapa, ndio kwa maana tumekuja kusema Peter Salasya.
Na sisi kama wakazi wa Mumias East constituency hatuna furaha, na tunaambiwa makosa ambayo ilifanya akashikwa ni kupatikana kwa kaunti zingine akifanya kampeni, na yeye kama member of parliament haruhusiwi kufanya hivyo. Mimi langu ni kusema tu hii Kenya kuna shida kubwa sana, kwa sababu hata rais ambaye anaongoza nchi saa hii alianza kama Peter Kalerwa Salasya, na Kalerwa Salasya ni mwananchi wa Kenya, anafaa aruhusiwe kutembea akitafuta kura mahali popote hii Kenya. Sisi kama wakazi wa Mumias hatutauziwa uoga na serikali hii. Tunaomba serikali hii iachilie watu wafanye mambo yao kwa njia ya amani, kwa sababu Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya akitembea alikuwa anahubiri amani kwa vijana wa Kenya, na anasema vijana wa Kenya waungane pamoja mwaka wa 2027 watoe kiongozi ambao ataleta mabadiliko kwa hii nchi ya Kenya.
Kama mumama ninalia sana mtoto wangu kuwekwa ndani. Hiyo masiku yote ninalia sana, na mtoto wangu hajakosa. Alikuwa anatembea kwa haki yake, kutembea kwa nchi yetu ya Kenya, kutusaidia. Kama sisi wakaaji wa Mumias East tunalia sana kama wamama. Tafadhali serikali iachilie mtoto wetu.
Iko kwa shangaa, kuna shangaa kwa sababu wanashika Kalerwa Salasya. Kalerwa Salasya, sisi kunaomba serikali kama rais wetu Samoei Ruto, naomba sisi wote wamama wa shanda hapa, wafanyabiashara wote uachilie Kalerwa Salasya na mtoto yetu, kama anakosa umusamee.
Kwa majina ni Steven Wanyonyi, ni mkaaji wa Bungoma na hii Western. Sasa nashangaa mbona mbunge wetu wa Mumias East anahangaishwa hivyo, na yeye ndiye mjumbe wetu tulichagua kuwakilisha kwa bunge. Serikali imeajiria vitu zingine na concentrate kwa watu ambao wanaongea mambo ya ukweli na wanataka kusaidia wananchi. Mbona security juzi wameua mbunge? Hata si tuko sasa tuko na wasiwasi mbunge wetu ako wapi saa hii? Ndakana achiliwe tukuje tumuone. Hata saa hizi hatukuli, tuko hapa njaa, tunangoja mbunge wetu akuje. Tutasimama na kijana yetu kwa sababu yeye ndio mbunge anafanya kazi Kenya hii kama kijana, na ame kijana wengine pia kwa hiyo mpango kama hao. Sisi kama watu wa Western kwa ujumla, Bungoma ikiwakilishwa ndani, tunataka kijana wetu arudi leo leo kwa ground. Yaani akitembea tu akisalamia watu pia mnamshika, amekosa nini?
Mheshimiwa PK kama president wa Mumias East, sisi kama vijana Gen Z tunasema Mheshimiwa PK afanye nini? Afanye nini? Arudi ama asirudi?
Arudi.
Hiyo mateso wanapatia kijana yetu, hataki mchezo.
Our MP was arrested. He's under police custody, of which we don't know what happened under police custody, but we identify him, we still love him. Of which is a government county or civil officer, surrender him to above liberty, of which anything if it is happening to do NSRU is suppose if it is money or not. Bado nataka mheshimiwa wetu arudi. Mheshimiwa Young and Vigorous Sport nampenda, arudi nyumbani, atafunga kila kitu.